Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Salum Zugo, ni mtoto wa Edison Kibusu, amenilea mimi pamoja na mke wangu. Tukiacha hayo, pia ananilea mimi mwenyewe. Mimi hapa nilipo ni msanii wa Bongo Movie na pia ni mwenyekiti wa kikundi cha Bongo Movies na pia ni msemaji wa brandi ya SYV Media. Kama jinsi mnavyomuona huyu bwana ni channel yetu. Malezi yako kwa baba, sintomwangusha sana na wala sintomwacha sana. Naomba mnipokee kama yeye amenilea mpaka sasa hivi amenileta nyumbani, na mimi naomba mnipokee na mchangie 20,000. Asanteni sana.
Yesu Kristo. Nimefurahi kwa sababu baba nami pia amenipa nafasi. Unajua mara nyingi makameramani huaga wao nafasi yao labda ni jikoni tu kwenye masuala ya chakula. Mimi kwa jina naitwa Martin Paul, ni Mtanzania mwenye asili ya Kitanzania, lakini pia ni mwandishi wa habari kutoka SYV TV. Pia naitwa MP msanii, roho ya paka wananitaga hivyo. Hivyo ukiniita hivyo basi ujue umenitaja kama msanii. Ni msanii mwimbaji pamoja na mwigizaji. Mimi nimevutiwa sana tu kuja kumuunga mkono baba yetu huyu wa hekima, baba yetu huyu wa busara, mwenye mapenzi mema ambayo yanachoma nafsi za watu. Ukimwona hapo unaweza kusema kwamba labda ni Kyela tu ndo amekuja. Hapana. Baba huyu huwa haangalii mtu anayekwenda kumuomba shida, huwa haangalii watu wanaoenda kumuomba kwa ajili ya kuleta maendeleo. Amekuwa ni kiongozi wa kwanza ambaye kila kukicha anatamani maendeleo, sio kwa sekta binafsi wala kwa mtu mmoja mmoja. Na ndio kitu ambacho kinanifanya mimi nakuwa kifua mbele pindi ninapoongozana naye, kwa sababu mtu huyu nyinyi msipomshangilia leo, malaika mbinguni watamshangilia. Lakini kupitia upendo wake, mimi binafsi, sisi tuna matawi sehemu mbalimbali. Tuna matawi Morogoro, Dar es Salaam, Mbeya na hata kule Chunya. Lakini sasa kupitia upendo wake yeye ameniambukiza na mimi binafsi najikuta kwamba hata leo hii nikimwona mtu ametoka Kyela na mheshimu na kumpenda kama ndugu yangu. Iwe saa 8 ya usiku, iwe muda gani, akiwa na njaa nitampa, akikosa pa kulala kama nikimjua nitamwambia alale hapo pindi ninapolala, kwa sababu tu baba huyo anatufundisha kwamba watu wa Kyela wana mioyo ya kitofauti sana ya upendo. Baba huyu ni mtu mwenye moyo wa kuigwa. Nashindwa nisemaje kwa sababu sio nafasi yangu ya kuongea sana, lakini nikuombe baba kitu kimoja. Nimevutiwa sana na ngoma walizokuwa wanacheza hapa na kupiga, hususan yule mpiga ngoma kubwa, nimeona anatumia nguvu kubwa sana afu na ufanisi wa hali ya juu, pamoja na wale wazee wanaopuliza sijui zinaitwaje hata maskini ya Mungu. Lakini nilikuwa nakuomba kwa nafasi ya upendeleo baba yetu kipenzi, basi tunakuomba utuletee kule hata mtu mmoja mwalimu wa ngoma aje atufundishe na sisi tuna kiu ya kucheza kama hivi bwana. Kwa nafasi hiyo na mimi niseme tu na kidogo cha kwangu cha kuwachangia, kwa sababu wote pia wametoa, hasa hawa wenzangu 20 20. Naomba na mimi kwa ridhaa yenu nitoe shilingi 20,000. Asante.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare. SYV.